Anwani ya muhadhara wetu wa leo, katharatu talaqi fi mujtama'i lislami wa ilajuha. Katharatu talaqi fi mujtama'i lislami, kukithiri kwa talaka, miachano kuwa mingi kwa wanandoa katika jamii ya Kiislamu, lakini baadaye sababuha wa ilajuha, kwa nini na nini itakuwa tiba yake? Jamii haioni uzito wa talaka, imma mume ama mke, kiasi imefikia kuwa analazimishwa mwalimu, imamu ama shekhe kutengeneza mpango anaojua yeye ili kuruhusu hao warudi tena kuwa pamoja, maana talaka zishakwisha. Anatakiwa shehe atafute chochoro ya kuwahalalisha hao walio acha acha mpaka talaka zimekwisha, lakini bado anataka. Uzito wa talaka haukupewa katika jamii ya Kiislamu. Neno lenyewe ni at-talaqu, al-irsal, lughatan al-irsal, kukiachia kitu. At-talaq huwa al-irsal, kukiachia kitu lughatan, kilugha tu. Tukienda kwa wenyewe wasomi wa sheria, wao wanaliabiri, wanalieleza neno talaka, huwa halu qaidi nikahi sahihi bilafdhi sarihi au alkinaya, ni kufungua ile pingu ya ndoa iliyokuwa sahihi, kile kifungo cha ndoa, lakini sio ndoa tu, ndoa iliyokuwa sahihi. Hapa inakupa picha, kuna zingine zinaitwa ndoa lakini sheria haijazikubali ndoa hizo, sio sahihi, hata kama wenyewe hao wanaatakidi kuwa hizo ni ndoa. Kwa tunapokwenda kuzungumzia neno talaka, hatuzungumzii katika sura ya ujumla, bali tunazungumzia kwenye zile ndoa zilizokubalika kisheria, zimefuata taratibu za kisheria, hizo ndio zitapata mjadala huu wa neno talaka. Kanuni ya wanasheria, idha thabata al-aslu thabata al-faru, msingi ukiwa imara na kuta tunategemea zitakuwa imara. Ndoa kama ilikuwa imara, basi na hicho kinachokuja nacho tunatarajia hivyo. Kwa hiyo halu qaidi nikahi sahihi bilafdhi sarihi au alkinaya, kuifungua ile pingu ya ndoa iliyokuwa salama, ndoa sahihi kisheria, tunaifunguaje? Bilafdhi sarihi au alkinaya, Kwa tamko la waziwazi la kuacha ama tamko la mzunguko na fumbo. Na haya yote yamo. Uislamu unatambua fumbo, Uislamu unatambua kinaya na kadhalika.